Kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke tarehe 8 mwezi wa 3 2025, sisi Jeshi la Polisi mtandao wa askari wa kike tumejipanga vema kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi wa 3 tutaanza kufanya mambo mbalimbali kuhakikisha kwamba sherehe yetu inafana. Cha kwanza kabisa tutaimarisha ulinzi na usalama katika mkoa wetu kuhakikisha kwamba wageni wanaokuja wanaingia na kutoka salama. Lakini cha pili, mtandao wa kike wa polisi wa kike mkoa wa Arusha tutatoa elimu mbalimbali, elimu ambayo inaendana na kauli mbiu ya mwaka huu wa siku ya mwanamke inayosema wanawake na wasichana 2025, tuimarishe usawa, haki, usawa na uwezeshaji. Tutahakikisha kwamba tunatoa ulinzi katika maeneo yote na tutakuwa na banda la elimu ambalo banda hilo litakuwa na wataalamu mbalimbali. Watakuwepo wataalamu wa dawati la jinsia na watoto, watakuwepo wataalamu wa usalama barabarani, watakuwepo wataalamu wa polisi jamii, lakini pia watakuwepo wataalamu watakaofundisha matumizi bora na sahihi ya mitandao ili kuepuka utapeli unaoendelea katika mitandao. Lakini siku hizo, wiki hiyo ya tarehe 1 mpaka 7, pia askari wa kike wamejiandaa kwenda kutoa misaada mbalimbali kwa makundi maalumu. Wataenda kutoa sadaka yao kwa makundi maalumu ya wahitaji. Baada ya hapo tarehe 8 mwezi wa 3, kilele chenyewe, sherehe yenyewe, askari wa kike bado tutaendelea kuimarisha ulinzi na usalama. Tuhakikishe kwamba wageni watakuwa ni wengi waliotoka mikoa mbalimbali na wametoka katika mikoa mbalimbali au nchi mbalimbali, wataingia na kutoka salama. Ulinzi huo utaimarishwa na askari wa kike wakisaidiana na askari wa kiume. Tutahakikisha kwamba Arusha iko salama. Na askari wa kike wamejipanga kufanya maandamano makubwa ambayo watashiriki pamoja na wanawake wengine kuweza kupita mbele ya mheshimiwa na kutoa heshima zao kwamba wako timamu kama askari wa kike. Na askari wa kike hao wataungana katika mkoa wa Arusha, wataungana na askari kutoka mikoa mbalimbali ambao watakuja kuunga mkono ikiwemo Manyara, Singida, Dodoma, Kilimanjaro, Tanga pamoja na chuo chetu cha polisi cha Moshi. Tuna furaha kubwa sana kuhakikisha kuona kwamba kwa mara ya kwanza siku ya mwanamke duniani Arusha itafanyika katika mkoa wetu na Mheshimiwa Rais akiwa mgeni rasmi na akiwa ni mwanamke mwenzetu. Tunao furaha sana na tunaamini kwamba tunamuunga mkono kwa asilimia zote katika jitihada zote alizozifanya. Na katika hiyo askari wa kike wameamua baada ya tarehe 8 ikipita, tarehe 9 watakwenda kutembelea mbuga ya Serengeti kuhakikisha kwamba wanaendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na pamoja na juhudi za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu Mheshimiwa Makonda kwa kukuza utalii katika mji wetu au katika mkoa wetu wa Arusha, na bila kuwa na bughudha yoyote. Shida yoyote ya utalii, kuna dawati maalum kwa ajili ya watalii, ya wageni wote. Hakuna shida yoyote na shughuli zote au na matatizo yote yanashughulikiwa haraka na kufanikishwa. Nashukuru sana, tuwakaribishe wote, karibuni wote. Arusha iko salama, karibuni tuweze kusherehekea sherehe ya siku ya mwanamke katika mkoa wa Arusha.
Sisi Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tumejipanga vyema kuhakikisha maadhimisho haya yanafana kwa kiwango cha juu. Kwa kutambua kwamba katika kipindi hicho tutapokea wageni wengi kutoka mikoa mbalimbali, tumejipanga kuimarisha swala zima la usalama barabarani ili wananchi wote waweze kufika na kutoka wakiwa salama. Lakini pia tutakuwa na dawati la utoaji wa elimu. Katika dawati hili tutatoa elimu ya usalama barabarani, lakini pia tutapokea changamoto mbalimbali zinazohusiana na swala zima la usalama barabarani ili tuweze kuzifanyia kazi. Nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Arusha kuweza kufika katika dawati hili na kuwasilisha changamoto mbalimbali walizonazo ili sisi Jeshi la Polisi tuweze kuzifanyia kazi kwa wakati.
Sisi dawati la jinsia na watoto mkoa wa Arusha, kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani, tunatumia fursa hii katika kutoa elimu kuhusiana na masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, tukifahamu wazi kwamba kuna baadhi ya watu ambao bado wanaendelea kuwatendea ukatili na kudidimiza haki za wanawake na watoto kwenye jamii husika. Kwa maana hiyo, tutatoa elimu kwa kina na Pamoja na kutatua changamoto kwa kusikiliza zile changamoto atakazosema na kuzipatia ufumbuzi.
Polisi jamii mkoa wa Arusha tunatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa kwa polisi kata wetu, kwa sababu jeshi la polisi liliona umuhimu na likasogeza polisi kata kwenye ngazi ya kata.
Arusha ni shwari, ulinzi umeimarika na tunawakaribisha kuhakikisha kwamba sherehe zinakuwa salama na amani.